Qalat as-sabi'a zawji ghayaya, kwa mad, zawji ghayaya au ayaya tabaqa kullu da'in lahu da shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki. Dhamun dhalilun aidan. Asema mume wangu mimi ni ghayaya, yani alghay, sawa, kwa ghaini imesemwa ghayaya au pale pana shaku ya rawi, au ayaya, kwamba mume wangu mimi ni jitu jipumbavu, au ni alai, kwa maana al'i au ayiyun, moja ya mambo mawili, pana sifa mbili, moja katika hizo au zote. Kwanza ni mtu ambaye la yastatiu an yusila ila muradihi, an yasila ila muradihi biawjaz alibara, ambayo ni ai, yani mtu si fasaha wa kuzungumza, au ni mtu ambaye la yastatiu alwusula ila nisa, la yastatiu an yujamia an-nisa, hawezi kumjami mwanamke, hawezi kuwaingilia wanawake. Moja katika sifa hizo. Afana Allah wa iyyakum. Matatizo makubwa katika asri hii sasa hivi. Tabaqa ni mwenye kuzibwa, hana khairi, yani la khaira fihi, alkhairu la yadkhulu min fawqi wala min tahti. Tabaqa ni jitu lisilo na kheri. Shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki. Lakini hili jitu hili hili liko na tabia hii, akianza kukupiga bwana, atakupasua kichwa au atakuvunja mfupa au atakukusanyia yote mawili, au jamaa kullan laki, au atakusanya yote mawili kwako. Yani wakimpiga mke wake anamponda, piga kweli kweli, utakuta mwanamke kangolewa jino, sio kavunjwa kitu gani, hamjasikia haya? Wewe mbona umpige mke wako namna hii kama unavyompiga ng'ombe? Mbona wapiga kama mpiga mwizi huko mtaani, mwizi anapopigwa? Huyu si mke wako huyu, si mama wa watoto wako huyu, mbona mpige namna hii? Hana adabu huyu mwanamke. Mwanamme hawi hivyo. Sasa huyu mwanamke wa saba amelalamikia hili la mume wake kwamba ni mtu mwenye tabia hiyo, tabaqa zawji ghayayau au ayayau tabaqau shajjaki au fallaki au jamaa kullan laki.